Mimi nimekuwa na mwanaume mzee tu, mzee ako na 65 years.
Mm.
Sasa huyo mzee alinitoa kwa ndoa yangu.
Ah.
Alikutoa kwa ndoa?
Alinitoa kwa ndoa kwa sababu huyu mzee alikuwa na pesa.
Mm. Mm.
Sasa analeta hiyo pesa, anaona mzee wangu ni fukara, hana chochote, ni mtu fundi wa mjengo.
Oh.
Sasa anakuja kunipea pesa, ananiambia toka kwa hii ndoa, analeta mataiteli ya shamba, akanipromise vitu mingi hivyo.
Uh-huh. Mhm.
Sasa ilikuwa 2009, akanichukua na watoto wangu wawili, akanikombolea nyumba, kama ni chakula anatoa pesa ya chakula, analeta kila kitu tu, yani mzee ni pesa.
Kweli. Mhm. Mm. Mhm. Kweli.
2013 hasa vile alifanya harusi, akaniambia nitulie tu nisiongee chochote, sababu yeye ni mshiriki wa kanisa, ako kanisa, ni Mkristo, ni mzee wa kanisa.
Mm. Mm. Oh, ni mzee wa kanisa.
Sasa akafika mahali akifikanga tu kwangu sasa kwa plot, sasa hataki kujulikana hapo, sababu yeye anajulikana na watu wengi.
Mm. Kweli.
Sasa anaficha namba plate ya gari, anasema oh, nani hapo hapo? Nikaambia sasa, kama uliamua kunikombolea nyumba, kwa nini ujifiche sasa?
Mm.
Kwa nini ujifiche? Mimi naye nikasema nisishughulike kwa sababu anatulisha, analipia hata watoto school fees, na analipa nyumba.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa alifika mahali mtoto vile alienda form 1 last year, mtoto aliingia form 1, mzee akaingia nyasi, akanipea 5000 tu atapelekea mtoto kama ni shopping ni kila kitu.
Mm.
Nikaambia sasa mzee alishatoroka.
Mhm.
Na yeye alifukuza mzee yangu kabisa, akaambia tu enda kabisa, huyu nimechukua.
Mhm. Oh, alikunyang'anya kutoka kwa mzee.
Kwa mzee.
He.
Hey.
Na hii ndoa yako kwa mzee mlikuwa mmeishi na mzee miaka ngapi?
Tumeishi na huyo mzee tangu tuo tu.
2 mpaka 209
Niko na watoto wawili.
na huyo mzee wako.
Mm.
Haya, endelea.
Sasa mzee huyo akanitoa kwa ndoa.
Mm.
Aya, alafu sasa vile mtoto aliingia form 1, mkubwa akaingia form 1.
Mm.
Sasa nikampigia simu nikamwambia, si unaona ndio result ya mtoto, mtoto amepita, ameitwa shule mzuri.
Mhm.
Akasema pesa si shida. Sasa baada ya hapo kwanza alinipelekanga kwa mashamba yake, kuna shamba ako na mashamba karibu 10 na
Iko wapi mashamba? Iko Mau Forest.
Eldoret.
Oh, okay.
Shamba iko karibu 10, ingine 5
Shamba kubwa kubwa. Shamba kubwa.
kubwa, lakini alinunua Kilombe huko, akanunua ingine Sukunanga, yani 5 acres Kamukunji, yani shamba mingi.
Okay.
Ananiambia tu hii shamba itakuwa yako, na mpaka wa leo wajae niweka kwa shamba, niko tu kwa land.
Hata hakuna mtoto wako hata mmoja ako na shamba ya huyo mzee.
Wapi?
Na kwa nini hujamzalia?
Sasa namtalia na ananipeleka mashindano, ananiambia tuchidunge family planning. Oh, afanye harusi kwanza. Sasa alinipromise, mimi nikaambia siwezi sana yeye kama sijaona shamba kwanza.
Oh.
Aniweka kwa shamba abatilishe hiyo title ya shamba, alafu sasa ni sawa.
Utazaa.
Yeah.
Na watoto wako ni vijana ama ni wasichana?
Wote ni mandume vijana.
Ni mandu. Oh, ndio maana labda anaogopa. Anaona hizi ndume zitachukua shamba yangu.
Sasa kama naogopa, mbona alinitoa kwa ndoa yangu? Mzee yangu mpaka saa sijui penye yako.
Ah, na si wewe ndio ulitoka tu kwa hiari yako.
Sasa kwa hiari mimi si ni pesa. Sasa pesa.
Oh, pesa ndio ilikufanya
Na shamba nimeona, si nikaona hata watoto naye mimi naweza ishi tu na huyu mzee.
Oh, juu ule wako hakukuwa na pesa hata anaweza tengeneza watoto.
Na huyu mzee wako nikikuuliza ako wapi saa hii? Huyu uliachana na yeye.
Nasikia hapo Mombasa, sijui wapi.
Na
Ajayo akwayo alisema hawezi oa tena.
na yeye mbona asaidii watoto wake vile wanaenda shule ku
Atasaidiaje watoto? Na huyu mzee alinitoa kwangu na kaambia huyo mzee usiyai patikana kwa mlango ya nimechukua huyu na nimechukua na watoto yake, wewe tafuta bibi mwingine.
Ah.
Na unataka sasa hii siri itobokee nani?
Hii siri tobokea mpaka hata bibi yake hata kwake.
Ah, huyu bibi yake kwanza anaishi wapi?
Bibi anaishi hapa Kilombe hapa.
Ako na watoto pia.
Watoto yake mjukuu, wako mpaka na wajukuu.
Na ni vijana.
Watoto ni vijana, sijui wasichana wawili.
Kwa hivyo hao vijana ndio wanajua shamba, wanajua baba yao ako na mali, si ndio?
Baba ako na mali.
Kwa hivyo hao vijana hawezi ruhusu baba apatiane hii mali kwa vijana wengine wale ajui watu wamezaliwa wapi.
Watoto wawe hata watoto wajui maneno hii ya mambo ya mpango ya kando yangu hii. Hii amenificha tu, amenificha tu kabisa.
Na nikuulize, Hujawahi enda kanisani utoe ushuhuda tu, useme huyu mzee wa kanisa amenidharau sana?
Eh. Si ndio hiyo sasa nilikuwa nataka wanisaidie niende kotini ama niende, sababu sasa siwezi fikia kwangu, siwezi rudi kwenda. Yaani imekuwa ngumu kabisa, maisha imekuwa ngumu kabisa. Ameniwacha tu hata nyumba za lipi tangu mtoto aingie form 1 ameingia nyasi kabisa.
Na sasa wewe uko wapi?
Mimi niko Eldoret.
Unakaa tu hapo kwa land.
Sasa na niko kwa landi naso tu.
Akujange kanisani, si yeye ni mzee wa kanisa?
Naingia kanisa, nikifika huko namrusha rusha, si unajuanga mambo na Catholic, nikidance hivi akidance nimrusha ajue tu mimi ndio huyu.
Oh.
Anaandika message nitoke nje anitumie pesa.
Oh, okay.
Oh, ai, ai,
Hey, hey.
Sasa tunajua Catholic vile wana dance. Sasa mimi naenda tu ananinyishie maji, mimi nasukuma yeye mspidi yako pande hii. Sasa akinisha niona ni nini, ndio yeye anaandika message anasema, ananiambia niongojee nje na hata 3,000 inakuja kwa simu.
Na mwisho kumuona ilikuwa lini? Kuongea na yeye ana kwa ana.
Ya? Tumeongea naye hata jana alikuwa akuja nyumba yangu jana.
Na hakukuja.
Alikuja kupiga barabara hapo, sijui ati aliona watu wa kwao.
Akapiga kona.
Akakata kona.
ai, ai, sawa, shikilia.
Nikajificha kabisa, hataki ajulikane kabisa.
Hey, hata huwezi sema jina yake.
Hmm?
Usiseme hata jina yake.
Sio hata naweza roboka, kwani iko shida?
Usiseme, hii ni siri, hatutakangi kujua hata jina ya mtu.
Hai. Hii ni siri, ni siri.
So shikilia tu hapo.
Haya.
Wacha wanajambo wakupatie mawaidha.
Sawa.
Yes, ndio kumwaya mtama hapo.
Jamani.
Siri ndio hiyo, mlingoja sana.
Yes I.
Umesikia hiyo story?
He.
Jamaa ameenda nyasini.
Imanze.
Ameenda kwa nyasi.
Unajua kwanza ni serious sana. Yaani ati unaenda unatoa mtu kwa